Shukrani mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha. Mimi ni Kadzo Mungela. Unaweza kunifuata katika mitandao ya kijamii @Kadzo Mungela kwenye Facebook, Instagram, Twitter. Mwenzangu ni @Gladys Mungai. Kabla hatujakwenda mapumzikoni, mtazamaji, tulikuwa tunajadili swala moja ambayo imeweza kuonekana kwenye magazeti, gazeti langu asubuhi ya leo kuhusiana na ile hali ya mshike mshike ambayo iko katika shule zetu za upili, ambapo nilikuwa nimeuliza swali, tatizo liko wapi? Jibu ni lipi? Ni vipi tutahakikisha kwamba watoto wetu wana usalama pale ambapo wako shule na hakuna ile interruption ama kusumbuliwa kwa kalenda ya shule? Manake tuambiana ukweli ni kwamba sasa hivi masomo ambayo wangetumia labda wiki takriban 15 imefinywa mpaka wiki 9. Kwa hivyo pressure iko juu. Ile labda ndio inaitwa drama festival, walikuwa wanaenda music festival ya kuhakikisha kidogo wana relax, pia haziko. Kwa hivyo ni lipi tunaweza kufanya kuhakikisha kwamba hawa watoto hakuna hali ambayo inafanya waende wakachome mabweni ama wachome stakabali zao? Labda nikushirikishe mwenzangu upande wa pili Gladys Mungai, unahisi tatizo liko wapi?
Kadzo, mimi si mtaalamu wa masuala ya kielimu, lakini binafsi yangu kama ningejiweka katika viatu vya hao wanafunzi, nahisi kwamba pengine muhula wa pili ni mrefu mno, ikizingatiwa kwamba kuna mabadiliko ya kalenda ya masomo hasa baada ya mchipuko wa COVID-19.
Naam.
Na kwa hivyo basi kuna haja ya kuhakikisha kwamba zile likizo ndogo ndogo za midterm, wanaziita midterm, zipo kama mbili tatu, ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata muda wa kupumzika zaidi. Kwa sababu mimi nahisi ama ule uwepo ambao uko kwenye Wakenya sasa hivi wanazungumzia kwamba wanafunzi wamechoka, huu mtaala umekuwa masomo baada ya masomo, hakuja kuwa na nafasi pengine ya kupumzika zaidi, na pengine wanachoma yale mabweni ndio kupata likizo. Sasa kwa nini sasa pengine hiyo likizo isishirikishwe kwenye kalenda ili kuhakikisha kwamba huu uharibifu haujitokezi?
Naam. Labda nikimshirikisha Mama Maliwaza, maanake mama ni mzazi, umelea watoto kwa muda sasa, na swala hili ama tatizo hili la kwamba watoto wanachoma bweni zao sio shida ya jana ama leo, ni kitu ambacho kimekuwepo. Sema mwaka jana kwa sababu ya ile kusumbuliwa ama kutatizika kwa mtaala wa masomo, basi hatukusikia wala hatukuona kwenye taarifa zetu za habari. Lakini mwaka 2019 kulikuwa na visa vya watoto kuchoma mabweni. Mwaka 2018 imekuwa ni kila mwaka muhula wa pili lazima watoto watachoma baadhi ya mabweni. Tatizo liko wapi mama, kama mzazi?
Tatizo ukiangalia sana Kadzo, inaonekana hapa katikati hakuna uhusiano mzuri kati ya watoto, walimu, wazazi. Manake saa ingine mimi ningependa kama kukitokea shida kama hizi, wanawaweka watoto chini, wanafanya mkutano pamoja, wazazi, walimu, watoto, na kuwasikiza wanahitaji nini na wanataka nini, ndio wakae chini wafafanue yale watoto wakipendekeza kama ni ya maana ama inaridhisha, wapewe hiyo nafasi. Lakini kila wao tatizo kama hili likitokea hawakai nafikiri na wale watoto wakajua tatizo limeanzia wapi ama kwa nini umefanya hivyo. Saa ingine labda chakula, saa ingine labda masomo yamewazidi kama vile Gladys amesema, saa nyingine labda wamebanwa sana, hawapati nafasi ya kujivinjari kwenda kama hizo festival vile umesema, pia zinachangia vitu kama hivyo kutokea. Mara nyingi mimi ningependa kama jambo kama hilo tumalize. Mtoto ni mtoto tu, hata akiwa mkubwa yuko shuleni bado ni mtoto. Walimu watafute wakati mzuri, wanapanga kama ratiba katika masomo ya skuli ya kukaa kikao chini, kushirikisha kanisa, kushirikisha msikiti, kushirikisha wazazi na watu wale pia kuangalia nidhamu za watoto. Wakae chini wajue tatizo liko wapi Kadzo. Bila kusikiza hao watoto vile wanataka, kila leo wazazi watalipa na watalia.
Naam.
Naye wazazi pia wakae chini wazungumze na watoto. Tumepitwa na huo wakati, kwa sababu siku hizi wewe ukija ndani ya nyumba ukiona mtoto ametoka shuleni, wamwambie umeperform vipi? Sawa, my baby good, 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 keep up. Hakai chini atakikujua. Je, wale walimu Mko nao, mna uhusiano vipi? Mnapelekanaje? Kuna mwalimu, niambie wazi ndio turekebishe, sio kumshtaki. Kosa likitokea tumemshtaki mwalimu. Kosa likitokea ambapo kilitoa wazi kama mtoto, umesaidia wengine pia wale hawazungumzi. Na pia wazazi wanatakana, ukiangalia mtoto vile amekwenda hafanyi vizuri, sio kutoka hapa uende vita na walimu. Nenda chini, kaa na walimu vizuri, zungumza nao, na shida na mtoto yuko hivi yuko hivi, mweleane pale. Ukiona limezidi kwenda kwa mkuu wa shule, mweleze, mimi mtoto wangu yuko hivi na hivi na hivi, na ananishtakia kwamba yeye na mwalimu fulani wako hivi na hivi. Naomba kama wewe ndio kinara wa shule uweze kukaa chini na wote wawili, utake kujua kwanza, msikize mwalimu, kisha msikize mtoto, kisha waite wote pale ofisini kwako, wa jaribu kutafuta ni nini kinaendelea pale. Maanake watoto wengi unapata kazi wanafanya vitu kama zile, walimu sengine wanawaeka kando ya matatizo yao. Ukija ndani ya nyumba, wazazi nao wawaulizi matatizo yao, ndio akili zinaruka. Saa nyingine wanafanya vitu zile hazieleweki kabisa.
Naam, shukran kwa hoja yako. Mama amesema kwamba mazungumzo na uhusiano wa karibu baina ya wazazi, wanafunzi na shule ama wawakilishi katika shule itakuwa ni bora zaidi. Lakini ningependa nimshirikishe Bwana Abdalla Mambo upande wa pili wa studio. Maanake tuambiane ukweli kwamba zaidi wale ambao wanachoma mabweni ni wale ambao wako katika shule za serikali, sio wale ambao wako katika shule ya kibinafsi. Kwa hivyo tukisema kwamba hawashiriki katika zile activities ambazo zilikuwepo kama drama festival, pia wale katika shule za kibinafsi hawashiriki. Tukiangalia labda ni hiyo school calendar kufinywa ama wakati ambapo wako shule kuwa ni mrefu na wanakuja nyumbani kwa likizo fupi. Wote walio katika shule zetu zote, ziwe ni za kibinafsi, ziwe ni za serikali, wote wanapitia mtaala huu, lakini mbona wale hawachomi?
Naam, asante sana Bi Mwenyekiti. Kwa kusema kweli, naweza nikasema kwamba ngoma ikipigwa sana upasuka.
Kweli?
Katika jambo hili kila mtu ana sehemu yake ya kuvuta, ni kama kuamba ngoma. Serikali ana sehemu yake ya kufanya, wazazi wana sehemu yake vile vile ya kutekeleza, walimu nao vile vile wana sehemu kuu sana, manake walimu ndio wanashinda na watoto wakati ambapo wako pale shuleni. Kumbuka kwamba Bi Mwenyekiti, Bi Gladys na shangazi na wasikilizaji kwa jumla, mwanafunzi wakati yako nyumbani anaanza kuchukua mwelekezo kutoka kwa wazazi. Wewe kama mzazi, wakati uko na mwanafunzi, ukimzaa mwanafunzi umemleta duniani, wakati kwa tumboni mwako ni mwanao, huyo ni wako, lakini wakati ashakuja nje, wakati ambapo sasa amekuja dunia, ni wa ulimwengu, ni mtoto wa dunia. Chochote kile ataleta, ataongezea katika dunia, itafaidi nchi yake kwa jumla, itafaidi vile vile dunia. Kwa hiyo inatakikana kwamba wakati ambapo mwanafunzi uko naye pale, unajua kwamba mimi huyu mwanangu nampeleka shuleni, na wakati utampeleka shuleni, wazazi inafaa washirikiane sako kwa bako na walimu. Ukishirikiana na walimu utakuja kujua utundu wa mwanao. Manake watoto ni wajanja, ni sungura. Wakati ako na wewe nyumbani ajifanya malaika, na ikiwa ako shuleni, jamani, huyu mtoto amegeuka, amekuwa mwingine, kwa sababu pale wanatangamana na watoto kutoka sehemu mbalimbali, watoto ambao wanalelewa katika msingi mbalimbali. Sasa ikiwa wewe kama mzazi utakuwa unachukua namba ya mwalimu ambaye unajua kwamba huyu mwalimu kwa kusema kweli nimemsoma na nimemuona na ni mwalimu mzazi, ni mwalimu ambaye tabia yake na maadili yake ni mema, huyu mwalimu fanya naye urafiki, muwasiliane na yeye. Ikiwa mtoto atakuwa anaruka njia, wewe kama mzazi utafahamishwa na mwalimu. Sasa mwanafunzi anakuheshimu hapa, si hata anakuogopa, anakuheshimu, maanake anajua kwamba chochote ambacho nitakuja kuifanya ambaye haifai, mwalimu atawasiliana na mzazi wangu. Na wakati mtoto anaadhibiwa pale shuleni ama wakati anarekebishwa pale shuleni, wazazi wengi huo wanasema kwamba mwanangu jamani, ni mwanangu, achana ni mwanangu. Utapata kwamba Mzazi anakaa chini na mwanafunzi, wanamsengenya mwalimu. Yule mwalimu wako niliona anavaa hivi, yule mwalimu wako hana hata gari, yule mwalimu wako hata simu yake ya rununu kwa ikoje, hawalipwi na nini. Masuala kama hayo, wakati unakaa chini na mtoto unaongelea kuhusu shule yao, kuhusu mwalimu, vipi yeye ataenda kumheshimu mwalimu? Sasa masuala kama haya inachangia sana ile utundu. Mtoto anasema kwamba mimi watanifanyia kitu, mzazi wangu ni wakili, mzazi wangu ni mkurugenzi katika idara fulani, mzazi wangu ako hivi na hivi. La, mzazi wewe ndio unaanza kuleta uadili mwema kwa watoto, alafu ushirikiane na walimu, walimu pia washirikiane na wewe, pale itakuwa kazi rahisi. Walimu nao wanashirikiana na serikali. Sasa utakuja kupata kwamba kila mtu akifanya kazi yake inayofaa, nakwambia kweli, wanafunzi hawawezi wakachoma shule. Mbona nyakati zetu ilikuwa ni vigumu sana usikie mtoto amempiga mwalimu, mtoto ameenda shuleni amebeba panga, mtoto amefanya hivi. Lakini siku hizi jamani, ni jambo la kawaida, hawajali. Watoto wanafanya vitu ambavyo havifai. Nakwambia kwamba msingi ni jambo la busara sana, na msingi inaanza nyumbani. Msingi haianzi shule, msingi inaanza nyumbani, alafu kisha baadaye inakwea daraja moja kwa moja shuleni, na shuleni itakuwa sasa ni ile bendera, na vile vile itakuwa ya kwamba inaleta wazazi, inaleta serikali, inaleta watu wote ambao washirika wale ambao watakuwa wanaona kwamba shule iendelee. Na kwambia kwamba shule ni nguzo muhimu. Hakuna darasa hata moja ukivuka, ukiruka darasa hata moja itakuja kukuletea shida baadaye.
Shukran sana. Sijui kama Gladys una taarifa gani kwenye gazeti lako The Standard?
Kuhusiana na hayo masuala ya shule, kunazo hisia mbalimbali ambazo zinazidi kutolewa kuhusiana na masuala ya mitaala na kulainisha masuala ya elimu kuhusiana na masuala ya upotovu wa nidhamu pamoja na kuchomwa kwa shule hapa na pale. Na nakubaliana na Abdalla Kadzo kwamba kuna ule utofauti baina ya wazazi na wanafunzi pamoja na walimu pamoja na zile hisia za kuhusiana na kuadhibiwa kwa wanafunzi. Na pengine kuongeza tu ni kuhusiana na masuala pengine ya mwingiliano wa uhusiano mwema baina ya wazazi na wanafunzi. Kama mama alivyosema, pana haja ya kuelimisha. Unayo hoja ya kwamba kwa nini wanafunzi wa shule za kibinafsi wasichome. Pana haja ya kuelimisha wanafunzi kwamba pengine pale ambapo mnapopotoka kinidhamu na kuchoma shule hapa na pale, wazazi wenu ndio watakuwa wanagharamia. Na mimi Kadzo sikubaliani na hilo pendekezo za Waziri Magoha kwamba wazazi watashirikishwa ama watagharamia hiyo hasara. Manake kwa nini ni gharamia hiyo hasara? Na ndio ni mwanangu amechoma, lakini yale mafunzo nahisi kwamba pana haja ya kuelimisha wanafunzi kwamba yale maovu yanayotekeleza yanaathiri masomo yao moja kwa moja, na hivyo basi pengine hao masomo yakitolewa, pengine kutakuwepo na mtazamo wa kubadilika kwa hali na taswira ya mtazamo wa jinsi ambavyo mwanafunzi anatekeleza shughuli zake pale shuleni, kwamba akichoma mzazi wangu ndiye atakayegharamika, na kwa hivyo basi pengine huenda nikasaidia mzazi wangu katika kuhakikisha kwamba mapeni yake yako sawasawa, yana kutunulia vitu vya maana pale nyumbani, na wala sio pia kufadhili masuala ya mijengo pale shuleni.
Naam.
Kazi.
Shukran mwenzangu Gladys. Kabla hatujarukia mjadala mzima, taarifa kuu kwenye gazeti mtazamaji Daily Nation ni kuhusiana na ule msukumo wa kuongezea kaunti kufikia kaunti 70. Mtazamaji, kumbuka kwamba wakati ambapo kulikuwa na shinikizo la kubadilisha katiba almaarufu kama BBI, kulikuwa na pendekezo kwamba constituencies ama kumradhi, si county, constituencies 70 ama eneo ndogo 70 ziweze kubuniwa ili angalau kuhakikisha kwamba kila mtu katika maeneo bunge wataweza kupata zile huduma ambazo zinastahili. Mtazamaji, kumbuka wiki ijayo, mwezi ujao kutakuwa na ule mswada ambao utakuwa unajadiliwa na baadhi ya wabunge kuona kama mbaye wataweza kuidhinisha mswada ule, kuipitisha ili tume ya IEBC iweze kuidhinisha ama kuweka mpangoni kuidhinisha hizo eneo bunge ambazo zitakuwa zimependekezwa. Kumbuka mtazamaji, imekuwa ni swala tete ama ni swala ngumu kwa wale ambao walikuwa wanapinga changamoto mchakato mzima ule wa BBI, kwa sababu wengi walisema kwamba zaidi haitaenda kumsaidia. Kuna wale ambao walikuwa wanasema zaidi haitaenda kumsaidia mwananchi wa kawaida. Vile vile kuna wale ambao walikuwa wanakubaliana na kipengee kile wakisema kwamba Huenda ikasaidia pale ambapo eneo ndogo inaweza kuangaliwa na mtu mmoja. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, tutakuwa napumzika kidogo hapa studioni. Baadaye baadaye tutakuwa narukia kwenye mjadala mzima na Bi Maliwaza kwenye mduara wa Bi Maliwaza. Niko naye Abdalla Mambo, Mama Maliwaza na Gladys Mungai upande wa pili wa studio. Sibanduki. Naam, shukrani mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha, mimi ni Kadzo Mungela, mwenzangu ni Gladys Mungai upande wa pili wa studio. Abdalla Mambo pia amejaajaa hapa studioni. Bi Maliwaza tayari kabisa kutupatia hoja zake kuhusiana na mjadala ambao tutakuwa nao asubuhi hii ya leo. Ni mjadala, mtazamaji, ambao umeweza kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini vile vile ni jambo ambalo wanawake wengi na wanaume wengi wanapitia katika ndoa. Katika pitapita zangu katika mitandao ya kijamii nimeona wengi wakisema kwamba Kadzo watuonea, boy child watuonea. Kwa hiyo leo hii mtazamaji, nitaketi katikati, nitajaribu sana niketi katikati, manake ni moto bwana. Mjadala ambao tutakuwa tunazungumzia imeweza kumulikwa katika kurasa ya 6 gazeti Daily Nation kuhusiana na pale ambapo mnaondoka ama pale ambapo mnaamua kwamba hamtaketi pamoja katika uhusiano, mali inagawanywa kivipi? Pale ambapo unaamua kwamba sitaketi katika uhusiano, mali inagawanywa kivipi? Kumbuka kwamba mtazamaji, kuna ile process ambayo lazima mtenda mahakamani ikaweza kugawanywa kulingana na vitu ambavyo mlipata pamoja, labda kama ni pesa ambazo mliweza kuchangia na vitu kama hivyo. Hatuzungumzi kama mahakama, tunazungumza kama jamii. Alafu ni ndoa zipi ama ni mahusiano gani ambazo unaweza kujitoa na hata jamii ikakusikiza ikasema ni kweli amestahiki kupata kitu fulani. Wacha nianze naye Abdalla Mambo. Pale ambapo watu wanaachana wote wawili, hususan pale ambapo wako katika uhusiano, hawako katika ndoa, wako katika uhusiano, mtu anaweza kuja na kudai mali kijamii, sio kisheria.
Asante sana kwa fursa huu tena. Bi mwenyekiti, umetaja kitu kizuri ambacho kinaitwa ndoa. Wajua, mara nyingi watu huona kwamba mimi nimepata mtoto wa kike, nimezungumza na yeye, akuje tuishi pamoja, kisha baadaye unasema kwamba nimemuoa, naye atasema kwamba tumeoana katika kitendo cha kutendeana. Ndoa mwanzo inatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ikiwa wewe kama mwanaume umeamua ya kwamba unataka kumuoa mtoto wa kike, kuna vitu kadhaa, hatua fulani lazima upige ufikie ile malengo ya kwamba mimi nimemuoa. Naomba uniruhusu nitumie lugha ambayo inaitwa kutongoza. Kutongoza ni kurai mtu ya kwamba jamani, ikiwa unataka kitu fulani kwake, ikiwa unataka msaada fulani kwake, ikiwa unataka kumwazima kitu fulani kwake, lazima umrai, umuongeleshe, umbembeleze, umlete karibu ili upate kile unachotoka kwake. Sasa mtoto wa kiume atatoka aende, ama atasema kwamba mimi namtongoza huyu mtoto wa kike ili aje tuishi na yeye. Wakati unamtongoza, unamtongoza kwa msingi ipi? Tuanzie hapo. Wakati ambapo utakuwa na heshima, mwanzo ujue kwamba umemheshimu Mungu. Kumheshimu Mungu, kufuata maadili. Kama wewe unajua kuna kila dini iko na sheria zake. Ikiwa wewe ni Mkristo, itabidi uende mwanzo ushaongee na msichana, tafuta wazazi wake, tafuta baraka kutoka kwa wasimamizi wa kanisa, wakuombee, muombewe, muanze kuishi pamoja. Lazima wakati unatoa mahari, si hata kwamba unalipa Ule huwezi kanunua binadamu, huwezi kanunua mtoto wa kike. Ile mahari unatoa hiyo ni ishara kubwa ya kwamba mimi nimeshukuru kwa kunipatia mtoto wa kike huyu, kuishi na yeye tukae kitu kimoja. Maanake Mwenyezi Mungu anasema kwamba moja ongeza moja ni moja, sio mbili wala 11, ni moja. Wakati ambapo wewe umemuoa huyu binti unaishi na yeye, hapo ujue kwamba umepata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, umepata baraka kutoka kwa wazazi wake, umepata baraka kutoka kwa jamii. Watu wanakula, wanashuhudia. Wajua Mungu anasema kwamba ile ambaye imebarikiwa hapa mbinguni, hapa duniani, vile vile mbinguni pia imebarikiwa. Kwa hiyo sasa wakati wewe ambaye umemuoa kwa njia ya wazi, njia kama hiyo, ujue ya kwamba serikali pia imetambua hiyo, maanake pale kuna cheti. Sasa ndio ndoa hiyo inaitwa ndoa. Lakini hii nyingine ya kwamba unasema kwamba mpata mtoto wa kike, unasema kwamba njoo tuishi, hata mkiishi miaka 20, miaka 50 na bado haujakufuata utaratibu ya dini yako, utaratibu ya jamii yenu, utaratibu inayotakikana, hamjaoana, mnasaidiana kuishi. Kwa hiyo hapo hakuna chochote kile utakuja kudai. Utadai nini wewe mtoto, kama mtoto wa kike utadai nini? Manake ikiwa hauna mtoto na yeye, hilo ni jambo la kwanza ukae ukijua ni dini ambacho inakupatanisha na huyu jamaa. Pili, huyu jamaa, je, ulichukua ng'ombe mahari ukapeleka kwa kina huyu mtoto wa kike? Hakuna. Kwa hiyo so wakati mnaachana, mimi nikuja kukutembelea jamani, wakati ninakuaga sikudai chochote. Manake nimekuja mimi nimpita njia, nimekuja kukutembelea, nikujulia hali, nikujue, ukanisaidia na maji ya shurubati, ukanisaidia na maji ya matungwa, mimi nikakunywa, kisha baadaye nikatoka nikaenda zangu. Hapo nakwambia asante, kitu nitasema nimeshukuru ulinistiri kwa huu muda. Kwa hiyo mtoto wa kike wakati umekaa na mtoto wa kiume na hajaenda kwenu, hajajua wazazi wako, hajakutolea mahari, na wewe vile vile haujampatia mtoto, basi wakati unatoka ujue kwamba utatoka kama askari na mikono miwili ukipiga ukienda zako. Kwa hiyo hakuna lolote lile itaonyesha nini ya kwamba mimi nimekaa na huyu kama mume wangu, mimi nimekaa na huyu kama jamaa yangu. Maana Mwenyezi, ile damu mnaleta kwa pamoja kuleta mtoto wa kiume ama kuleta mtoto wa kike, yani kuleta mtoto katika dunia hii. Hiyo ndio inaonyesha kwamba mimi damu yangu na damu ya huyu imekuwa kitu kimoja. Ndio maana nasema ya kwamba inafaa watu waelimishwe, wakae wakijua ya kwamba nataka kuoa, hatua gani nitachukua moja kwa moja. Serikali lazima ijue, jamii lazima ijue. Ikiwa hata kama wewe hauna basi msingi ya kidini, basi jamii ishajua, wameenda kwenu, wamesherekea, wameona kwamba, wameshuhudia ya kwamba kuanzia leo mie na huyu binti tunaishi pamoja kama mme na mke. Na ikiwa hakutakuwa na jambo kama hilo, nakwambia kwamba hata kule uzunguni kuna ule unasikia kwamba mtu ana miaka 65 bado anaita mama moja ama anaita bibi ya kwamba my girlfriend, my boyfriend. Kwa hiyo basi hata hapa ni hivyo, kubali uitwe boyfriend, girlfriend, kwa sababu hakuna lolote lile la kuonyesha kwamba nyinyi mmeoana, mnaishi kwa pamoja.
Abdalla Mambo, ndio maana wanaume wakaitwa Sons of Pharaoh kwenye mitandao, manake na hamna stara. Mtu utakunywa juisi ya sharubati miaka 10, wewe wanywa juisi tu ya sharubati ndio kwajo. Havikugoti, wewe wanywa juisi tu. Wabisha hodi ukikaribishwa, ukipikiwa pilau, hujigoti kwamba huyu ni mtoto wa wenyewe, anastahiki kuwa na nyumba yake, anastahiki kuwa anaitwa mke, anastahiki cheo fulani. Wewe wanywa tu juisi ya sharubati, Son of Pharaoh. Wanywa tu juisi. Haya, wacha nimshirikishe Mama Maliwaza asubuhi ya leo. Mama, Bwana Abdalla Mambo ameweza kuleta hoja nzuri kwamba kama mtoto wa kike ni muhimu ujue nafasi yako iko wapi. Lakini mama, jukumu la kusema kwamba nataka kuja nyumbani, nataka nijitambulishe, nataka nikuchukue kama mke wangu, ni jukumu la nani? Ni la mke, ni la mume? Maanake wewe ukiingia katika kuchumbiana kama mwanamke, ni unaingia na hisia zako. Na zaidi tunaambiwa mwanamke ni ubavu, mwanamume ni kichwa. Leo hii nitakushikaje mashati nikakupeleka kwetu ulete mbuzi? Mwanzo hizo mbuzi nazitoa wapi? Jukumu ni la nani, Mama Liwaza?
Kabla sijaingilia mada hapo, Kadzo, wasichana wa kileo wamepotea mahali kidogo, kwa sababu wasichana wa kileo wamepotea mahali kidogo, kwa sababu wewe ukae na mume miaka 5, miaka 2, miaka 3, hujiulizi leo kuna kifo, hujiulizi leo mimi niko naye hapa nitasimamiwa na nani, nitatetewa na nani?
Nani? Naam.
Huna chochote. Unaona, jambo la kwanza lazima wawe na fahamu Kujua kuishi, watu husema ukiishi na mtu miaka mingi we ni mke, lakini sivyo vile. Uke una sheria zake, unaweza zungumza, unaweza jitetea hata bila kufunua mdomo. Vyeti tu peke yake vinaweza kukusaidia. Na pia ukiwa umekubali kuoleka, ukawa umejitetea, we umwambie mambo ya kuja kuishi kigirlfriend, mimi siyawezi. Manake hata katika dini imekataa au akutakani awara, unaambiwa olewa ni stara. Mwenyezi Mungu hataki zinaa, anataka mke, mtoto wa mtu umemuoa, famili mzima inamjua, wazazi wanamjua, majirani wanamjua, chochote kitokea mke wa fulani. Wewe leo hii unakaa miaka yote, mtoto wa kike unakita tu pale, unapoteza miaka yako, unapoteza sifa za mama zako, wazazi wako. Umeketi tu kama jiwe limeokotwa likaja likaekwa. Wakati vikiiva vikilipuka, huna pa kushikilia. Ni makosa. Nyinyi watoto wa kike pale mlipo, jueni, ukitumbukia pahali tumbukia na mawili. Hakutaki mkule switi switi, na wewe ukijua unajipanga.
Sasa mama, umetupa tip nzuri hapo kwamba ukitumbukia unatumbukia na mpango.
Na mpango.
Sasa wakati gani tunaanza kuactualize huu mpango? Unajua ukipatia mtu Mwakenya unampatia Mwakenya nzuri eh? Aweze kukopi kisawasawa. Sasa umetumbukia na kaboy child hivi kama umpiga picha huyu ako poa. Sasa umetumbukia naye. Ni utumbukie miezi mingapi ndo uanze kushawishi? Maanake saa zingine mama pia unakuta kwamba wanawake wanauoga.
Ni kweli.
Utaanzaje kumwambia bwana time time ni twende nyumbani ukajulikane, tufanye hivi na hivi na hivi? Ni muda upi utaketi naye ukaamua kwamba sasa hivi naweza weka zile masharti za kwamba ni to move forward?
Masharti, ni kweli. Kwanza umekuja vizuri sana, kwa sababu watoto wa kike wana papara.
Naam.
Kusema ni papara Kadzo, sisi enzi zetu hungeingia kwenye nyumba ya mwanaume kama hajakuoa. Lakini sasa kulingana na mambo ya dijitali, ukapata nani, mnakuwa mpaka mweleane kabisa, ndio muje mpaka muishi, ndio sasa mwanze kuambia na habari ya ndoa.
Mama, ushakwenda nunua viatu?
Nishanunua viatu.
Wao wapima kwanza ama enda kupima nyumbani ukishakinunua?
Kwanza unatembea unakiona kama ni kizuri.
Kabisa. Sasa si ndio hivyo wasichana wanavyofanya mama? Hata gari kabla ununue lazima upige test drive ndio ujue kama.
Lakini Kadzo hiyo ya kama umekiona kitu ni kizuri kiko nje, kama yeye anathamani kweli anataka. Unajua hapa mwanaume akikuleta tu ndani ya nyumba bila kukugusia, nataka tufunge ndoa, sifurahi hivi tunakaa. Na wewe mumekaa mwaka wa kwanza wa pili, hujatoa mdomo wako kumwambia mwanaume, mimi tumekaa miaka yote naishi kivipi? Leo hii tuko wazima, wewe uko. Chochote kikitokea hapa mimi nitasema nini kwa hii boma? Labda tumechangia, Mungu amekuruzuku, mtoto wa kike una kitu chako na mtoto wa kiume ana kitu chake. Tumeshare kwa sababu ya vile tulipendana tukaishi. Bahati mbaya mmoja wetu akitoka, utasimama na nini? Kadzo, wacha mtu akikupenda amekupenda, wacha mwanze topiki ya kwanza, umenionaje? Umependa familia yangu? Na wewe umependa familia yangu? Tusipoteze wakati, tuoane. Iwe halali mbele ya Mungu, iwe halali mbele ya wazazi wetu, iwe halali kwa serikali. Wanajua wakituhesabu siku ya kuhesabika, unaambiwa fulani fulani, wakiangalia katika madata zao wanajua ule mtoto kaolewa. Kwa hivyo vitu kama vile vitakusimamia Kadzo. Leo wewe mtoto wa kike unapiga mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, na wazazi pia wanachangia Kadzo kwa jambo hili. Utapata mzazi anaona tu mtoto wake anakaa na mwanaume ndani ya nyumba, wanaishi tu, hashtuki kuuliza wewe mtoto wako wa kike, wewe ndio unafaa mzazi umsimamie kama wakili wake. Mumekaa kivipi? Hata kama hana mali, hata kama hana pesa, stara ya Mwenyezi Mungu inaleta mali ndani ya nyumba mkiwa mumeoana. Lakini sasa wazazi wengine ne uangalia Kadzo, wanaangalia mtoto wangu kule ameenda kukaa atapata nini, ataolewa nini. Wangapi wazazi wale wanataka stamili na kustiri watoto wao, wanawaoza watoto wao, wanakuwa na sifa ile ya kuzungumza, wanaoza watoto wao. Hii mambo ya mali tutaangalia. Na wewe pia ukiwa mama wa mtoto wa kiume usikubali. Utakubalieje mtoto wako akae tu na mtoto wa mtu wa mwanamke mwenzako?
Anakaa, unakaa naye, hutaki kujua mtoto wako kwa nini amuoi, hutaki kujua kwa nini mtoto wako haji hapa. Ukiona hao wenye kuwekwaekwa hata manyumbani hawatembei, wapita kama tukipita window shopping. Manake wangekuwa akienda kwa wazazi, anafika pale upate mzazi ule anajua uchungu wa mtoto, lazima atakuuliza wewe umekaa na mtoto wenyewe miaka hii yote, huu mtoto wa kike mbona hujaleta wazazi wake hapa? Mbona hujaitisha jiko umpige chuo tujue huyu ndio ubavu wako, chochote kikikupata tutakuja tumuulize. Leo hii wewe unamwacha mtoto wako anaishi, matokeo yakitokea, hata wengine wenye kuwa ufanye upuzi kama huo. Lakini wamama tuangalieni, tusaidieni watoto wetu kama tuwe maloyas wao. Kama ukipata mtoto mpole ndio basi anakanyagiwa kabisa Kadzo,
Kwa hivyo mama akiona mtoto wake anaenda sivyo, ende kwa hiyo nyumba achukue mtoto wake amregeshe nyumbani.
si amchukue amwite mtoto wake, mnaweza kuna simu kuna nini, mama njooni leo kwangu lunch.
Lakini mama, unajua kuna zile sikio ambazo hazisikii. Mtu ukipenda wewe umependa. Kwa hiyo aidha useme kwamba ukiwa wakili, ukiona kama mtu anaketi na mtoto wako, nenda kamchukue, regesha nyumbani, kaa naye wewe.
Haina haja, manake pale tusisahau, tukirudi nyuma kuna penzi. Weza mkokoto ukamrudisha ndani ya nyumba usiku kukikucha, kuna mwangaza akajibeba karudi kule kule. Jambo zuri, ukishaona mtoto wa kike na mtoto wa kiume wamependana Kadzo, wanavuta tu wakati kwanza anza kumchokoza huu wako wa kike, manake watoto wa kike huwa wako wazi. Ndio mimi usikia Kadzo nikikwambia zungumza, usikike, urekebishwe, ama uambue umesema vizuri. Mchukue mtoto wako, mwite, mwambie hata mume wako, mwage mume wako, mwambie nakuhitaji, kuja umuulize wewe pale umekaa kivipi?
Naam.
Ehe, pale mwanangu umekaa kivipi? Unajua unaweza kosa, unaona kuna ukuta, siku mbili tatu kuwe ni barabara. Ehe, kwa mama watakaje? Umeniambia kama ni mtoto wa kusikia, umemwambia watakaje? Nataka wewe umeamua umempenda fulani. Nimempenda. Mwambie mtoto wangu, mama amesema mtoto wangu si wa kuzurura, mtoto wangu si wa kukaa na mtu kama leo na kesho, kama ni handkerchief umeazima, ama kama ni kufuli ya nyumba, ama ni mfanyikazi wa ndani ya nyumba, ni mtoto ambaye umezaliwa. Haite familia yake, tujuane na muoane. Waambie kama ni pesa inawasumbua, hutaki pesa. Wengi tumewachia watoto wetu bure bila kuwaitisha hata shilingi.
Naam. Hapo mama unaharibu, ndo mtu atasema we nilipewa bure. Buy one get one free.
Sikia sasa hapo basi, Kadzo ndio una sauti.
Zuia hapo.
Ngoja nimalizie hiyo ya mwisho alafu nizuie.
Zuia hapo.
Hapo ndio una sauti. Kwa sababu ya nini Kadzo? Utawaambia wakijifanya wajui yao kwa Bwana, waambie mimi nina cheti cha serikali, mimi ni mke, natosha kuwa mke, na mimi nina sauti ya kuweza kujitetea. Pale utakuwa una nafasi, lakini ukinyamaza ukisema Kadzo watu utasema hivyo ndio umepotea.
Sasa untolewa bure, utakuwa na cheti kivipi? Customary inamaanisha watu waje nyumbani watoe mali. Wewe umpewa bure, huna cheti, huna lolote. Zuia mama.
Aya, tutarudi hapo, tutarudi hapo.
Nikirono nakuona kwenye mitandao unasema kila Friday nikose Kudzacha nichekwe. Shukran sana. Oscar Modaje anasema anatizama akiwa Kangemi. Lois Ambasa anasema pamoja tena sana. Nani huyu? Deno Rugut Cheio anasema yuko ndani ya show na wapata nikiwa maeneo ya Eldama Ravine. Alafu Enoch anasema we Kanairo traffic nayo. Pole. Pole mtazamaji, ni mjadala ambao tuko nao ndani ya nyumba. Kumbuka unaweza kuzungumza nasi katika mitandao ya kijamii @Kadzo Mungela, @KBC Channel 1 TV, mwenzangu ni @Gladys Mungai. Ni mjadala mtazamaji ambayo ni muhimu sana hususan katika karne ambayo tunaketi sasa hivi. Kumbuka kwamba kawaida mke anavyosema mama, alivyosema Abdalla Mambo, ni yule ambaye ameolewa aidha kupitia cheti cha serikali ama amepelekwa kanisani ama labda amepelekwa msikitini akapata ile cheti ya kadhi ama kupitia sheria law. Alafu kuna ile ya traditional customary marriage kulingana na sheria zetu hapa nchini. Lakini ukweli ni usemwe kwamba wengi wanaketi kinyumba bila cheti ama kujulikana na serikali kama wanaketi na mtu. Mama amezungumza yote, lakini ukweli useme kwamba zaidi wazazi wetu wako vijijini, sisi ndo tuko mjini. Wewe uko nyumbani unajua mimi nakaa maeneo fulani peke yangu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba naketi kinyumba na mtu. Sio rahisi kwa mzazi Kama si mtu wa kuja mara kwa mara kujua mtoto wangu anaketi kivipi. Ningependa kumshirikisha mwenzangu Gladys Mungai, manake yuko katika ile age bracket tunasema kwamba ni wasichana wa kisasa. Kwa hivyo kama msichana wa kisasa, ni lipi ambalo linapelekea ama unatoa ule msukumo wa mtoto wa kike kuketi kinyumba na mtu pale ambapo anajua wazi ule uhusiano ukitibuka hana la msingi atakalopata?
Nafikiri ni uamuzi wa mtu binafsi, inategemea jinsi ambavyo pengine umelelewa, pale ambapo unakuwa umelelewa vipi, na pia wewe mwenyewe binafsi yako ungetaka mambo yako yaende vipi. Sasa kuna wale ambao pengine wanaona kwamba kuna ile pressure kwamba pengine mtu fulani anataka nikae naye, na pale ambapo nisipokubali ama pengine nikaweka matakwa yangu hapa, pengine lazima kwanza tuende nyumbani, huyo mtu atakuja kusonga mbele, wanasema ku move on, na akachukua mtu mwingine. Sasa kwa hivyo hapo basi unapata kwamba pengine kwa kiasi kikubwa mtu anajipata wanachumbiana tu, wanaishi tu kama walivyosema ndani kwa ndani na yule mtu, kabla pengine masala mawili matatu kufuatwa. Na kuna yule mtu anasema kwamba mimi basi usipofuata 1 2 3 basi haiwezi ikawa. Kwa hivyo mimi nasema kwamba ni uamuzi wa kibinafsi, wewe mwenyewe wataka mambo yako yawe vipi. Sasa hilo swala la kuhakikisha kwamba maswala fulani, matakwa fulani yamepatwa na kumanage ile pia pressure ni eneo pevu ambalo lazima mtu awe na ujuzi wa aina fulani ili kuweza kutambua pengine ni yapi haswa yafuatwe na kutojipata kwamba kwa kiasi kikubwa Kadzo unalegea ama kuegemea upande wa ile pia pressure, ama kuangalia pengine wakati mwingine kina dada tunasema kwamba miaka imesonga, na kwa hivyo basi unapata kwamba kwa kiasi kikubwa unakwaruzana na maswala matakwa ama jinsi ambavyo pengine ungependa mambo yako yawe. Unapata kwamba unasema wacha ni compromise hapa, pengine mambo yatakuwa poa baadaye.
Umezungumza vizuri, lakini itakuwaje wewe unajibeba kama mke wa mtu mpaka taji unajivisha ya mtu, alafu baadaye unakuja kusema by the way hatukuwa tumeolewana kihalali? Vinakuenea akili? Maanake huwezi chukua jina langu, huwezi jibeba kama mke wangu, na mwisho wa siku hata kuku, wacha kuku sijaleta kwenyu ya kuenea akilini kwamba mwanamke kwa takriban miaka 10 hata zaidi, kuna watu wameketi kijumba hata miaka 20, umeketi na mtu unajibeba kama mke wake, unaenda mpaka unachukua nyumba yake, unaketi kwa nyumba yake na unachukua taji ambazo sio zako, kisa na maana uoga. Huoni kwamba mwanamke huko ni kujidhalilisha?
Ndio Kadzo, hapo ni kujidhalilisha, lakini kuna ule uamuzi wako na yule mtu ambaye mmeoana naye ama ambaye mnakaa naye, kama unavyosema kwamba kwa miaka kadhaa, mimi kisha naja anasema hatujaoana. Lakini sasa hao kuna lile swala la ni ulipokuwa ama tulipokuwa na wewe katika hiyo miaka, nilikupatia ile peace of mind kama wanavyosema kwa Kiingereza, kwamba uweze utoke pale nje uhakikishe kwamba pengine biashara zako zimenoga. Pengine ningekupatia stress, haingewezekana kwamba wewe umeweza kupata mabilioni mamilioni ya pesa na kuhakikisha kwamba mabilioni na biashara zako zimeimarika. Kwa hivyo huwezi sema sikuwa na mchango, ile tu kukupatia ile mandhari mazuri kuhakikisha kwamba pengine wewe unaweza kuwekeza na kuendelea na mipango yako moja kwa moja siku baada ya nyingine, ni mchango tosha kwa binafsi yangu Kadzo.
Naam.
Sio lazima nilete ule ufadhili pengine wa kihela ndiposa pengine tuweke pesa hizi na zile hapa alafu mradi ukaimarika. Naweza kuwa pengine nimekuletea mawazo ya kiakili nikakwambia pengine mpenzi wangu fanya hivi na hivi alafu biashara yako itakuwa hivi. Pale ambapo unapotekeleza yale mawazo na masuala yako ama zile biashara zikaimarika, huwezi ukasema kwamba sikuchangia.
Naam. Nimekuelewa, lakini nadhani kidogo nitataka kumshirikisha Abdalla Mambo upande wa pili wa studio, maanake tuambiane ukweli kwamba boy child mna shida. Huwezi kunywa sharubati miaka 10, miaka 20, wanywa tu juisi ya sharubati, juisi ya ukwaju, kuna jua nje, hakuna hata season labda ya vuli, hakuna season ya mvua, wewe wanywa tu juisi. Mtazamaji, ni mjadala ambao tutakuwa tunaendelea nao baada ya mapumziko kidogo. Hii ni Kudzacha, usibanduke. Na Shukran mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha. Mimi ni Kadzo Mungela, Mama Maliwaza ameketi kando yangu, upande wa pili niko naye Gladys Mungai, vile vile niko naye Abdalla Mambo, tukizungumzia jambo moja ambayo imetatiza sana, maanake nikimnukuu bi huyu ambaye amemulikwa katika gazeti anasema kwamba sasa hivi anaelewa kwa nini wanawake huketi katika uhusiano ambazo haziwafai, zaidi wakiwa na uoga wa kutoka, kwa sababu pale ambapo wanatoka kunakuwa na hali ya mshike mshike, hajui atakanyaga wapi, ataenda vipi, na hali yake ya kifedha pia vile vile, mtazamaji, inaweza kuwa katika hali ambayo sio kulingana na ile tajriba ama ile hadhi ambayo alikuwa amejibeba nayo hapo awali. Sizungumzi mwingine, namzungumzia aliyekuwa First Lady wa kaunti ya Machakos, vile vile na gavana wa Machakos, ndio ambao wamenakiliwa katika gazeti Daily Nation ukurasa wa kwanza kabisa asubuhi ya leo, akiweza kukiri hapo jana ambapo alikuwa anazungumza na waandishi wa habari, aliweza kukiri wazi kwamba hakuwa ameolewa na gavana wa kaunti ile, lakini walikuwa katika uhusiano ambao walinuia itaweza kwenda pahali ya serious relationship, forward looking relationship, but I was not married. Hivi sasa nakiri kwamba kuna kampuni ambayo alikuwa ameanzisha, jina alitoa yeye, wazo alitoa yeye kuweza kuwa na ile kampuni. Vile vile anadai kwamba kuna gari moja ambayo anasema kwamba anastahili kuwa mmiliki wa gari ile, lakini hapo awali kama nilivyokudokezea ni kwamba alikiri kwamba alikuwa hajaolewa naye. Hii ni kasumba ya wanawake wengi mtazamaji, ambapo wanaketi na mtu kindoa kwa muda mrefu. Huyu aliketi na mume wake ama aliyemwita mume wake kwa miaka 10. Kuna wengine wameketi miaka 20. Miaka 20 na bila hata mtu kujitokeza kuja nyumbani na kuketi na wazazi na kusema kwamba hali yangu hainiruhusu, lakini nia yangu na huyu mtoto ni hii, japo kidogo pokea. Ushaona? Sasa nataka kumshirikisha Abdalla Mambo, maanake yeye ndo ameanza mjadala huu akisema kwamba ni muhimu kuwa katika ndoa ambayo inatambulika, imani na jamii, imani na kanisa, iwe kisheria, ni muhimu kuwa katika ndoa inayotambulika. Lakini wewe kama mwanamume, nianze na Abdalla, wewe kama mwanamume utaketije na mtoto wa watu? Unakunywa tu juisi ya sharubati ulivyosema, unakunywa tu juisi ya ukwaju miaka 10, wewe hushibi hii juisi, unakunywa tu, unaketi na mtu kinyumba bila kujiuliza kwamba mimi ingekuwa ni dadangu, ingekuwa ni mtoto wangu, ingekuwa ni mamangu amefanywa hivi, ningejisikia vipi? Ni kwamba mnajisahau kama watoto wa kiume, ama ndio lile jina ambalo linatumika kwenye mitandao ya kijamii, Sons of Pharaoh being the best.
Bi mwenyekiti, mimi ningeomba tafadhali urekebishe kauli kwa kusema kwamba ni mme, kwamba walikuwa kwa ndoa. Mimi siwezi nikakaa na mtu miaka 10 ile hali unakuja kusema kwamba tumekaa kwa huo muda wote, alafu unakuja kusema kwamba tulikuwa tunaishi tu kama wapenda nao.
Naam.
Ni ukweli wapenda nao, lakini sasa sio mke wangu. Manake hapo usiniambie kwamba mimi nimekuwa mkeo, ile hali jamani, katika hata tukiangalia umuhimu wa mke. Mke ni yule ambaye mimi nimeenda kwao nikaona wazazi wake nikatoa mahari na akaja tukaishi na yeye. Si lazima ndiyo tupate watoto, maanake mtoto anayependa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio binadamu. Mtoto si, hakuna soko ya mtoto hapo, naye naweza nikasema afadhal. Lakini ikifika mahali ambapo tumeishi pamoja, mimi sijaenda kwenyu, mimi sijatoa mahari, basi hapo ina maana ya kwamba kuna biashara tulikuwa tunafanya, labda wewe ulikuwa unataka kufaidike kwangu ama mimi nifaidike kwako. Manake huwezi ukaishi na mtu kwa muda wowote umenifunga. Wakati tumeishi na wewe kwa huo muda wote umenifunga, ujue siwezi nikaleta msichana mwingine ya kwamba mimi nataka kumuoa huyu kwa sababu tuko na wewe. Na wewe vile vile hauwezi ukaleta mwanaume mwingine katika maisha yako kwa sababu tuko na wewe. Kwa hiyo cha msingi ukijua ya kwamba wakati tunaachana inafaa kwanza niambie shukran, ulikuwa umenistirimie, mimi nilikuwa naishi kwa nyumba yako, mimi nilikuwa nakula vya kwako, mimi nilikuwa ninajitanisha na wewe, ulifanya nikajua marafiki zako. Kwa hiyo mimi nasema kwamba hivi jamani, naomba niende zangu aste aste. Kwa hiyo yale ambayo ulipata mimi niko nazo na nimetengeneza jamani, ikiwa wewe ulikuja ukaongeza zingine, basi nasema kwamba kama ni ile hali mnaachana kwa heshima, uchukue za kwako uende. Maana unasikia kwamba Funyaga virago vyako utoke uende. Unaambiwa hivi, yani uchukue za kwako, virago ni vya kwako, uende, uniache taratibu, uniache na amani. Nakwambia hivi bi mwenyekiti, ndoa ni kitu cha maana sana katika jamii. Manake ikiwa ndoa inayumba, nakwambia kwamba hata uchumi ya nchi itayumba. Manake uchumi inaanza kutengenezwa kwa ndoa. Wakati tuko na wewe tunaishi kwa amani, nitafanya kazi nikiwa na amani. Lakini kama sina amani, wewe unaniletea furugu, unaniletea masese. Nakwambia kwamba siwezi nikafanya kazi kwa sababu mimi kule nitafanya kazi ilhali vipi wewe huko univuruga. Sasa inatakana watu wawe kwa amani, mke na mme. Na aliyeleta ndoa sio binadamu. Hakuna ndoa inaletwa na binadamu. Ndoa ililetwa na Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye aliteremsha neno ndoa. Nendeni mukaongezane, nendeni mukajaze dunia, ulimwengu. Hiyo ni kauli iliyotolewa na Mwenyezi Mungu. Na wakawe wewe kama mtoto wa kike nikikupokea, basi kuna taratibu, jinsi nilivyosema, kuna taratibu inafaa mimi nifuate ya kwamba mimi huyu ni mke wangu. Na wewe mwanamke usije ukakubali kukaa na mwanaume, unakaa na yeye muda mrefu, unakaa na yeye haja kuja kujua kwenu. Mimi naweza kusema hivi, si lazima mwanaume awe na hela ndio akuje kwenu. La, mwanamke achungwi na hela. Ikiwa wanawake walikuwa wanachungwa na hela, basi wangekuwa wanapewa talaka, wangekuwa wanakosana. Hela ichungi mwanamke. Kinachochunga mwanamke ni mapenzi, ni mahaba, ni kuelewana, ni kusikizana. Na isitoshe ni ile ukisikia kwamba mtu anasema kwamba ule jamaa amekaliwa, ujue kwamba hapo kuna mapenzi chungu nzima. Anatoka kazini amebeba nyanya, amebeba tomato, amenunua mboga ya majani, ameenda amenunua mboga ya aina ya nyama ya ng'ombe ama nyama ya kuku, anamletea, anamwambia kwamba mama, samahani jamani, nimekuletea na sitaki uchoke uende.
Aha.
Sasa mahaba ndio hayo. Hii ndio chunga, hii ni chunga ndoa. Lakini ikiwa mimi najifanya kwamba bana huyu ni mke wangu, nakuwa kama askari gogo ama nakuwa kama askari jeshi ama askari polisi kwa nyumba, basi hapa hakuna ndoa. Nikinguruma hivi wewe unajificha, hamna ndoa hata kidogo. Kwa hiyo inatakikana wazazi wafunze watoto wa kiume, wazazi wafunze watoto wa kike ya kwamba utapokuwa mkubwa inafaa uishi hivi. Wewe mtoto wa kike umheshimu mumeo, ukae hivi, mke anafaa kae hivi, mke anafaa ajisitiri. Wakati ushaolewa kuna vitu unafaa uachane navyo, kuna mavazi vingine unataka na uachane navyo. Wewe mtoto wa kiume vile vile, wakati umeoa, umefika wakati wa kuoa na ukaoa ukaweka mke kwa nyumba, inafaa kuna vikundi vingine unafaa pia wewe vile vile ujiepushe nazo. Inafaa kuna aina ya naso uachane nazo. Wewe sasa ule mke hujamweka pale kama askari goga kuchungia nyumba, umemweka pale ni sehemu yako, anakuhitaji pale nyumbani kutoka kazini, nenda pale kana yeye, piga naye hadithi, mjadiliane ni nini cha msingi mnaweza mkafanya. Ndio maana yake inaitwa ndoa na iheshimiwe na kila mtu.
Unzungumza vizuri. Lakini pale ambapo umeongeza spidi ukaenda spidi 100 kwa 100 ni pale kwa kusema mwanamume ni tabia mbaya kuketi na mtoto wa watu miaka 10. Hapo naona hukutaka kupashirikisha sana. Manake tuambiane ukweli ni kwamba saa zingine mtoto wa kike hutoa ile yaitwaje, anatoa lile wazo. Manake naamini kwamba watoto wengi wa kike, si wote, japo wengi huota na siku ambayo wataolewa. Saa zingine baadhi hata wana nguo tayari washakuwa wakilipia tangu wapate kazi, apate ajira ya kwanza, yalipia nguo, mume hana, boyfriend hana, lakini nguo yailipia. Kwa hivyo ana jinsi ambavyo anajipanga kama mtoto wa kike kuhakikisha kwamba ile siku itafana. Kuna watu wanaweka pesa kwa saved, locked savings ili kuhakikisha kwamba muda ukifika hakuna cha oh harambee oh nini, pesa ninazo hizi toa. Lakini pale ambapo jukumu haliji kutoka upande wa pili kusema kwamba tuhalalishe ama tuende the next step, inakuwa ni ngumu. Siku zote mnasema mwanamke ni subra, vumilia. Leo hii nikipivumilia miaka 10 mnasema haistahiki. Huwa mwataka nini lakini Sanzofero? Manake hapo ndio nitasema kwamba mwanamke huyu alikuwa mvumilivu. Ni kweli taji alipewa, ni kweli heshima zake alipewa, lakini alivumilia kuketi naye. Wewe mwanamume, mbona usiwe na busara kuwa kichwa na kusema kwamba vitu lazima vifanywe kihalali? Ndio swali langu tu hilo, Abdalla Mambo. Mbona usifanye vitu kihalali? Maanake jukumu lako kama mume ni lipi? Wewe ndio kichwa, sio?
Asante. Naomba ni kwa
Wewe ndio kichwa. Kwa hivyo jukumu la kichwa ni lipi? Kufikiria, kuelekeza, kufanya. Sasa leo hii wataka huitwe kichwa, lakini majukumu ya kichwa hutaki. Ela hatudanganyani, Abdalla Mambo.
hapo ni ukweli unavyosema. Naye mimi naomba nikwambie kitu kimoja bi mwenyekiti, jamani.
Naam.
Wajua watu dhani kwamba ndoa inanunuliwa. Ndoa hainunuliwi.
Watu dhani kwamba mimi nimeona mtoto wa watu anakaa malkia, anakaa mzungu, anakaa Mwarabu, mtoto ameumbika, huyu mimi jamani namuoa.
Hainunuliwi.
Umeoa umbo, hujaoa mke. Hapo kutakalika, kutachimbika. Nakwambia kwamba wakati umekaa pamoja kwa muda kidogo hivi ndio utajua kwamba basi mimi nilifanya makosa. Ujue ya kwamba wakati unaoa, unaoa mbavu lako. Na wakati unaoa mbavu lako, Mwenyezi Mungu hufanya hata mwanaume anakuwa kipofu ama msichana anakuwa kipofu. Watu watauliza, wewe ni nini uliona kwa huyu mtu? Wewe msichana ni nini uliona kwa huyu mtu? Angalia jinsi alivyo na miguu zinakaa, angalia jinsi alivyo mtu anakaa mshamba mshamba, lakini wewe utamuosha, wewe utakaa na yeye hadi jamaa lainike, aonekane kwamba ni mtu kidumedume ambaye anafaa kukaa na mtoto wa kike. Hapo ni mbavu lako umepata. Lakini kama wewe unajua kuna zingine pia mimi ushangaa jinsi ulivyosema, wewe unafanya kazi, Mungu amekujalia uko na ajira, unasema kwamba mimi sasa vile nina ajira nitapata mtoto wa kiume mimi nikae naye, unamchukua, maana yake uko na ajira, utamweka pale, ujue umemweka rumanya, huyo sio mmeo, huyo ni umemweka rumanya. Jamaa anakaa hapo na wewe kwa sababu ya hela yako, wakati ambapo atavala vizuri, ang'are, avutie na kuambia kwamba ataenda kwa sababu ameenda kutafuta mbavu lake. Huyo hakuwa mbavu lako. Cha msingi ile kitu watu wanafaa kujua kama mtoto wa kike, jamani, turudini katika utamaduni zetu za Kiafrika. Tujue ya kwamba wazazi wanafaa wakae chini na watoto. Wakati mtoto umemleta duniani ni mtoto wa kike, ujue huyu mtoto mimi nimeolewa, naishi na baba yake, yeye pia nitataka, itakuwa furaha yangu yeye pia aolewe. Maana wakati ameolewa ameongeza idadi yenyu, jamii inazidi kupanuka. Sasa akifika kiwango cha kubalehe, anza kumfundisha, mama inafaa ukae hivi, mama inafaa ujistiri kila mara, mama inafaa ufanye hivi na vile. Naye mtoto wa kiume vile vile inafaa afunzwe. Lakini siku hizi jamani, watoto wanafunzwa na runinga, watoto wanafunzwa na wajakazi, watoto wanafunzwa na mambo za dunia. Akifika jamani, alijua wapi? Aliruka darasa ya kufunzwa maasala ya ndoa. Atajua vipi akienda pale? Amefika na masomo, amefika na urembo, amefika na kila ambacho kinaitwa kwamba za dunia. Huyu mtoto jamani pale hakutakalika, kutachimbika. Manake hata huyu mwanaume atachoka na yeye, atasema kwamba mimi basi nilioa nini jamani, kila mara ni kunungunika, kila mara ni kuteseka, kila mara ni hili na lile. Sababu utapata kwamba mtoto wa kike amewacha nafasi yake kama shingo, mtoto wa kiume amewacha nafasi yake kama kichwa, sababu hakufunzwa. Kumaanisha ya kwamba waliruka darasa ya ndoa, darasa ya kufunzwa ya kwamba jamani, na hiyo ifunzwe shuleni. Samahani bi mwenyekiti, hiyo inafunzwa nyumbani kama wazazi wanachukua jukumu yao wenyewe kuhakikisha kwamba mambo yamekuwa shwari, mambo yamekuwa mbambam. Lakini siku hizi ukipata kijana umweke chini, mwambie kwamba kijana nafaa uende hivi ufanye hivi, asema kwamba wewe umepitwa na wakati. Kupitwa na wakati kuno ndio unakuja kupata ya kwamba kuna wakati utajua kwamba yenyewe mimi ndio nilikuwa nimepitwa na wakati, sababu niliasi utamaduni yetu, niliasi asili yetu, ndio maana yake sasa mimi napata hichi kiboko. Nakwambia kwamba nimesikia dadangu Gladys akisema kwamba kuna wakati umri ukifika mtoto wa kike anaanza kubambanya bambanya, jamani awacha nichukue huyu basi nikae naye jamani, angalau anistiri.
Bila kumpenda.
Sasa hapo ndio makosa makubwa sana. Maana yake umeenda kwa pupa, umefanya kwa papara ya kwamba mimi wacha nikae na huyu, hapo utalia machozi, badala utoke maji itatoka damu. Wakati ya kitu ikifika, jiandae vizuri, pata mafunzo kwa wazee, pata mafunzo kwa wazazi wako. Kuwa mwepesi wa kusikiza, sio mwepesi wa kuzungumza wakati unaongeleshwa. Hapo utakuja kupata elimu na utapata kupata hekima. Maana yake Mwenyezi Mungu pia anasema kwamba muende mpate hekima ya dunia. Ukipata elimu utakuwa na hekima ya dunia, kuishi itakuwa ni mambo shwari, utakuwa na akili ya kujua kwamba huyu mwanaume ni mjanja sungura, huyu siwezi enda naye popote. Na mwanaume vile vile atakuja kujua ya kwamba huyu mtoto wa kike huyu ni kibiriti ngoma, jamani, mimi hapa sitaweza. Hapa nakwambia kwamba siwezi, lazima nitafute wa kwetu, lazima nitafute mtoto wa kike ambaye ako tayari. Manake boma ni ya mtoto wa kike, mtoto wa kike ndiye ataleta boma pamoja, mtoto wa kike ndiye atakuwa daktari ya mtoto wa kiume, atakuwa atamuosha. Mtoto wa kiume akishaoa ataonekana kwamba huyu ni baba wa mtu, huyu ni mume wa mtu, huyu ni mzee wa boma fulani, kwa hiyo tumheshimu. Ina maana alipata mtoto aliyeenda chuo cha ndoa akahitimu vizuri sana bila kupita nyuma ya dirisha.
Labda mama, wazo lako la mwisho kuhusiana na mjadala huu.
Mimi ningependa wamama tuangalie sana watoto wote, manake hapa tukisema waume kazo sema mnalalamika, tukisema wake mmewaonea. Mtoto wa kike una jukumu lako la kuzungumza na kuwa na uwazi kabisa Wa kuona hapa nimekaa miaka hii, usipangoje uishi zaidi ya hapo. Jipe shughuli. Juu mtoto wa kike unachujuka mapema, unazeeka mapema, mwisho utakosa, kama vile Gladys pale anasema, mwisho utaokota chochote tu cha kukushika mkono. Hakuna penzi pale, hakuna mpango wote mmepangilia katika maisha yenu ya kujijenga. Kwa hivyo utakuwa umepotea. Leo hii pia mimi nataka tulaumu wazazi Kadzo. Utapata mtoto wako kama sana sana wazazi wenye kuzaa watoto wa kiume, wewe unaelekea tu pande ya mtoto wako, huoni mtoto ule wa kike ni mtoto wa mtu. Ndio maana watoto wa kike wakaathirika sana, wakapata hii kukaa, mwisho ametoka, ameona amepoteza miaka yake 10, anadai na anadai patupu. Kwa hivyo huyo mama huyo msichana alikuwa wapi miaka hiyo yote? Hakungekuwa hiyo yote ya kujidhalilisha na kupeleka familia yako chini. Kwa hivyo wazazi, ukiona mtoto wako hata pale bi mwenyekiti, leo nakuita bi mwenyekiti, naipata pale kwa kaka Mambo, kusema eti wewe uko reserve, mamako uko reserve na wewe unaishi town, haujui mtoto wako ishi na nani amemaka wapi. We si mzazi. Mzazi, mtoto wako aishi popote, hata kama kwenye shimo. Kila leo muulize, mam, vipi, nataka kuitwa nyanya, nataka kuitwa shoshi. Hiyo inamtosha.
Sasa hizo shinikizo mama si nzuri hizo, ni za kupandisha watu pressure hizo mama.
Kama nzuri nzuri, Si za kupandisha presha. Wajua kwa nini Kadzo? Naye mzazi mwenye fikira iliyokomaa hakuulizi kwamba umekwenda kwa huyo mwanaume siku mbili tatu ama mwezi ama na, lakini tuwapiga mpaka miaka 10 Kadzo, uzungumzi tu mamake msichana umevia tena. Wazazi waliokuwa na watoto wa kiume, mimi pia nao, na sifurahii mimi kuona mtoto wangu akidhulumu mtoto wa mwanamke mwenzangu wa kiume. Unapata leo mtoto wako hana kazi, kwa mfano wa kiume, ameshikwa mkono na mke wake ama na wazazi wake, wewe unaondoka tu unasema shida yoyote ikitokea, unamlaumu ule mtoto wa kike. Kumsaidia uoni mtoto wako alisaidiwa. Hiyo wazazi ni kasumba mbaya sana. Mtoto wako amestiriwa kwanza, akiwa ni mke wa ndoa Kadzo, umestiriwa. Manake kama ni dini ya Kiislamu, mimi sijui yenyu ya Kikristo, atakukalia eda miezi ngapi? Miezi 4 na siku 10 Kadzo, bila kutoka nje, bila kwenda pale. Anakaa chini, azungumza na Mungu, akimwombea mume wake msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kumwambia huyu alikuwa mume wangu, mwangalie huyu, tumepata naye dhiki, mwangalie ameniacha, kama alikujalia amekuacha na mtoto. Unaona, unaomba mpaka ule mtoto vile atakavyoishi. Wewe mama, badala ya kuja kumliwaza ule mtoto wa kike, unaondoka tu pale na pale, kuondoka kusema alitaka hivyo. Nani anatakaga mume wake apatikane na shida yoyote Kadzo kwa msimu? Hakuna. Kwa hivyo huyo ni mama punguani. Pia hao ndio wanafanya watoto wao kila wakitaka kwenda kuoa, wewe tu bado bado wataka nani? Penzi ni penzi.
Lakini mama, wewe mwanamume mtu mzima na meno yako yote 30 na mdomoni, pia uchaguliwe na mama, ila hujaiva wewe.
Kuna sasa ndio nasema hivyo, hawa wamama wa sasa wapatie watoto uhuru. Na wewe mama mwenye mtoto wa kike, usingoje mtoto wako aishi awe kufulia nyumba, awe mfanyikazi wa nyumba, hatutaki kusema. Ita mtoto wako ndani, mwambie kama pale waona paviezi, mwanangu, toka saa hii uso washika poda, angalia kwingine, mpaka ufike watembea na patipati, ndio watafuta wa kukustiri.
Asante, asante mama. Sababu kuna umri ambao uso haushiki poda, itakuwa sio haki mtazamaji nisipomshirikisha mwenzangu kutoka kaunti 001 Hadija Rajab.
Aushiki poda.
Shukran sana kwa kuungana nasi asubuhi hii ya leo. Mjadala natumai umekuwa ukifuata katika mitandao, tunazungumzia mke na mali, tukiangazia taarifa ambazo zimeweza kuwa katika ukurasa wa kwanza kabisa katika magazeti yetu asubuhi ya leo kuhusiana na binti ambaye ameweza kukiri hadharani kwamba miaka 10 hajakuwa amekuwa akiishi naye kindoa, lakini hawana cheti cha ndoa, kwamba si mke halali. Lakini ako hapo anasema kwamba kuna mali ambayo anahisi anapaswa apewe yeye, manake alisaidia katika kupata ile mali, vile vile alikuwa naye katika wakati ule. Kwa hiyo ndio kiini cha mjadala asubuhi hii ya leo.
Mwanamke anapaswa kujibeba vipi, na wapi ambapo mwanamke anaweza sema kwamba ndio nimesaidia katika wazo hili, nimekuwa naye kwa muda fulani, natakiwa kupata kitu fulani, na ni kwa nini hawa watoto wa kiume hawajijukumishi? Maanake ni kweli saa zingine mama hata nipenda, mama Mavia hata nipenda mimi labda kwa sababu ya kazi ninayofanya, labda ni mrembo kumshinda yeye, labda ni vile ninavyotembea hapendi.
Kweli?
Lakini mwanamume ambaye umefika kusema kwamba nataka nyumba yangu, surely unapaswa kuwa na sauti. Sijui maoni yako ni gani, Hadija Rajab?
Kwa kweli maoni yangu ni kuwa mwanamke
Mwanamke ambaye una
Hadija, kidogo naambiwa kwamba
Kidogo naambiwa kwamba tuna tatizo ya sauti, kukupata, hatukupati vizuri kwenye mtandao wa Zoom, labda wasimamizi wangu wataweza kuirekebisha kidogo.
kukupata, hatukupati vizuri kwenye mtandao wa Zoom, labda wasimamizi wangu wataweza kuirekebisha kidogo, alafu utatupa hoja zako. Labda nikimrushia mwenzangu upande wa pili Gladys, wazo lako la mwisho kabla hatujamsikiza Hadija, alafu tukafunga kipindi asubuhi ya leo ama mduara asubuhi ya leo.
Aya, sawa.
Wazo langu la mwisho kuhusiana na mada hii Kadzo, hakuna jinsi ambavyo mimi mwenyewe nitakupatia miaka yangu 10 bure bure, ima nimetoa usaidizi wa kiakili ama pia nimechangia katika kutoa fedha hapa na pale kwa sababu ya miradi, halafu miaka 10 baadaye unaniambia kwamba msichana, shika zako 50 na kunitoa bure bure bila chochote. Lazima tugawane hayo mali kama ndoa haitaendelea.
Naam, ni hisia tofauti mtazamaji ambazo ziko studioni asubuhi ya leo.
Oh.
Natamani sana kama ningeweza kupata kauli ya Hadija Raj, manake ni mwanamke ambaye amebobea, ni mwanasaikolojia vile vile ni kungwi na ni mwelewa wa masuala haya, maanake tuambiana ukweli kwamba ni jamii ambayo tunaketi sasa hivi, ni wake wengi wanapitia hizi changamoto za kuketi na mtu kinyumba pasi na kupata recognition yoyote. Mtazamaji, siku zote tunasema letu ni kukutoa taka za masikio, lako ni kuchukua lile ambalo linakufaa na lile ambalo halikufai potelea mbali. Lakini hili jina Sons of Pharaoh ni muhimu tukaliondoa, manake wengi huogopa hata mahusiano kwa mambo kama haya. Kwa hivyo ili kusaidia jamii ama vizazi vijavyo, ni muhimu kwa sote, mtoto wa kike, mtoto wa kiume, kuweza kuwajibika. Mtazamaji, kufikia hapo nitafunga mduara huu wa Maliwaza, nitarejea na mambo bayana ambayo tutakuwa tunabainisha swala moja zito sana, swala la lishe, hususan kwa wale ambao wanaugua kisukari. Ni kipi ambacho unapaswa kufanya kuhakikisha kama unaugua unaishi maisha yako sawa, na kama haujaugua ni vipi ambavyo unaweza keti kuhakikisha kwamba sukari yako iko katika vile viwango ambavyo vinatakiwa. Usibanduke. Hii ni Kudzacha, mimi ni Kadzo wa Mungela.
Gladys, umenifa
Mi sitoki hivyo.
ya mwisho utoki bure, utajitetea na nini?
Lazima tugawane.
Kadzo, nifikiri utamwambia.